Karibu tena katika Women Matters. Naitwa Lillian Mwasha. Ninayo furaha sana siku ya leo kuwepo hapa kwa sababu ndani ya studio nina watu moto. Yaani hapa nilipo ninawaka moto. Yaani moto unaniwaka. Kushoto kwangu ninaye Aunty Sadaka. Wote mnamjua Aunty Sadaka ni mwanasaikolojia, ni mama wa watoto wengi na watu wengi wanampenda. Utamsikiliza. Kulia kwangu ninaye Dr. Chris Mauki. Wengi mnamjua ni katika mambo ya ndoa, mahusiano and everything. Leo nimebahatika kuwa naye na vile vile ninaye Dr. Ellie Vd Waminian ambaye ni mwanafalsafa na mwanasaikolojia wa mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa na kila kitu. Tuna mengi ya kuongea, tunaanza namna hii. Jamani, karibuni sana. Sijui niwape shikamoo, sijui niwape mambo zenu.
Asante sana.
Tuambie shikamoo kwanza.
Kweli.
Kweli.
Shikamooni.
Marahaba.
Marhaba.
Jamani, mimi ninafurahi kuwa pamoja na nyinyi. Nina mengi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa uwezo wa kukutana na nyinyi vichwa. Kuna maswali mengi sana ambayo ninayo kuhusiana na ndoa, kuhusiana na mahusiano, na kwa sababu niko na maguru nyinyi mtaweza kunisaidia. Sawa? Tukiwa tunazungumzia swala zima la ndoa, na nitaanza na wewe Aunty Sadaka.
Yes, darling.
Je, ni kweli kuna mwanamke mmoja na mwanaume mmoja? Au manake ukianza kuangalia statistics za duniani tunaambiwa kwamba wanaume wako wengi zaidi kuliko wanawake. No, wanawake wako wengi kuliko wanaume, kumradhi. Na kuna wengine wanasema bwana, mwanaume mmoja wanawake sita, wanaume mmoja wanawake wanne. Je, kwetu sisi, kwako wewe unafikiriaje hili swala?
Lili, sijui nianzeje.
Anza hivyo hivyo shoga yangu, feel free.
Hivyo hivyo. Nataka niseme hivi. Mwanamke mmoja kwa wanaume, mwanamume mmoja kwa wanawake wanne. Sawa. Hawa wanawake wanabeba maana gani kwa huyu mwanamume? Sawa. We have only one heart. Na moyo wa binadamu una nafasi ya kwenda deep kwa mtu mmoja. Sawa. Kwa hiyo napoangalia mwanamume mmoja kwa wanawake wanne, kwamba wako wanne, mmoja ana suffice eneo hili, mwingine eneo hili, mwingine eneo hili, mwingine eneo hili. There will never be one point hawa wanawake wote wanne waka occupy the same niche, the same meaning na the same position of the heart.
Got it.
Mimi naomba nikwambie hiyo. Lakini pia it's a life choices. Sawa. Mimi yani ulipotutumia mwaliko and I have these two guys. Hawa watakuwa ni mashahidi. Huko nje there are a lot of girls and a lot of women. But I know they have chosen to be with one woman. Being with one or six, kuwa na mmoja au saba au wanne, it's your choice. It's your choice. Na hii leo nimepata nafasi ya kuambia wanawake wenzangu, trust me, kuna wanaume ambao ndani ya moyo wao they have one woman. Ingawa wanasema hiyo sio tabia ya kiume, sio trait ya kiume. Lakini
Sasa kama ndio hivyo Aunty Sadaka, kwa nini hawa wanaume wanakuwaga na wanawake wengi? Mbona unakuwa hautulii?
Lili, naomba nirekebishe.
Chochote nitakachokifanya kwa mwanaume hatulii, anataka huyu, anataka huyu.
Lili, naomba nirekebishe. Naomba nirekebishe.
Sijakuelewa bado.
Naomba nirekebishe.
Rekebisha shosti.
As we speak, naomba tumia neno baadhi.
Yeah.
Baadhi. I will vouch leo, not all. Kuna wanaume ambao they will never be na mwanamke mmoja at one time. Kila wakati ni lazima kuwe na extra.
Exactly.
Kwa sababu they made that choice. They create that habit and that makes them.
Sio kwamba mwanaume ndio alivyojengwa hivyo kwamba awe na wanawake wanne, sio fanya hivi.
Lili, wakati ukiwa unarukaruka, you can have as many as you want.
Yaani manake havi.
Na mwanamke wakati unarukaruka, you can have as many as you want. But the time when you decide to make a commitment, choose. Unafanya commitment na nani? Kwa sababu usituambie mihemuko yako, chemistry zako, jinsi suruali, jinsi kwenye zipu kunavyorukaruka, then you can go here, you can go there, you can go there.
Mimi sielewi wanaume.
That is not humanity.
Chris, hebu naomba unisaidie yani.
Lili, naomba usinikatize kwanza.
Aya, aya, aya.
Na naomba nimalize. Nataka tukubaliane. Najua tuna hapa tuko kutokubaliana kwenye hili.
Kwa kweli, kwa sababu yani mimi I'm like very true.
Kwenye hili tuko kwenye kutokubaliana. Lili, ile theory ya kusema wanaume wote Waongo, wanaume wote malaya, waume wote na maneno mengine mabaya. Tunawatisha watoto wetu wa kike hawaingii kwenye ndoa kwa amani.
Lakini kwa sababu Aunty Sadaka, hao ambao hawako hivyo ni vigumu kuwapata. Nitafutie mwanaume mmoja.
Sio vigumu.
Yani nitafutie mwanaume mmoja.
Nimekupa mfano. I have three men in this room. I know.
Okay.
Wana uwezo wa kuwa na wanawake as many as they want, but they chose to be with one. Lily, it's a matter of choice.
They've chosen to be with one in public, but in their hearts and in private, they are with other people.
Not in public. Not Lily, not in public. The general thinking is it's a public image, public figure, public image. Na kwa sababu ndani ya vichwa vyetu tumeshaingiza huo uongo uongo wa maisha, hata mtu akiishi maisha ya kweli, nobody believes that.
Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu, Aunty Sadaka.
Inakuwa ngumu hasa, Lily, hasa kwa wasichana, hasa kwa wasichana ambao bado mtazamo wao ni kwamba hawa watu hawaaminiki.
Mimi wasichana wenzangu wanani, yes. Yeah.
Lily, hawa watu wanaaminika.
Wachache.
Inategemea unamwangalia mwanamume wako from which angle. Manake si wanasema wana tabia za mbwa.
Yeah.
Kuna mbwa koko na kuna mbwa anayefugwa.
Yes.
Inategemea unamwangalia mwanamume wako from angle gani. Ukimwangalia kwenye angle yeye ni mbwa koko, si umeshamwita mbwa koko, ataenda kula mapipani,
Ba.
Anatoka na kila sufuria.
atakula kila sufuria. Lakini ukimregard ndani ya moyo wake ukampa that, manake sisi tunasema wanawake tunapenda kubembelezwa. I can assure you, wanaume nao wanapenda kuonyeshwa kwamba I trust you baby, I believe you can protect my feelings. Huyu mwanamume unapompa nafasi to be one of yours, atasettle.
Yeah.
Kwani kwa nini mbwa wanaenda kuokota mapipani? Kwa sababu nyumbani hakuna chakula.
Unajua Aunty Sadaka, imefika pahala wanawake tunakaa tunaongea tunaambizana kwamba usiumie tena.
Kama nyumbani Lily, si ndio sababu
Yaani wewe ukiwa na mwanaume jua tu huyu mwanaume lazima atakuwa na mchepuko, hawezi kuwa na mtu mmoja.
Lily,
Kwa hiyo tunakuwa tumeelewa hivyo.
ndio sababu umeleta Women Matters, eh?
Yes mama.
I'm giving them the facts. In my office wanakuja wanaume na wanawake and you talk to them.
Yes mama.
Sijui, mimi sio Mungu wa kusoma ndani ya mtu, lakini wakati unapoongea na mtu psychologically, the body language tells you kwamba this guy is committed to mwanamke wake, and I don't wanna call mwanamke wake.
Yeah. Mioyo ya watu ya.
This guy is committed to the lady wake, to mke wake, to the girl aliyechagua kumpenda, kwa sababu they don't love that mwanamke, they love the girl inside us.
Mke wake. Chris, karibu. Hebu niambie, why do men, why?
Okay. Mimi nitazungumza kidogo tu, alafu nitatamani pia kusikia philosophy behind it, alafu tuta mix na
Kwa nini? Yeah.
Yes.
usaikolojia na vitu vingine.
Sawa, sawa.
But mimi nachokiona ni kwamba unavyouliza swali Lily, wewe tayari perception yako imeshakuwa affected.
Imeshakuwa affected, yes.
Absolutely. True.
Imeshakuwa affected.
True.
Kwa hiyo kuuliza kwako tayari kumeshakuwa biased.
Ninajibu tayari ndani ya moyo.
Kumeshakuwa biased.
Yes.
Kwa hiyo ni ngumu sana Aunty Sadaka akasimama kukwambia uhalisia kwa sababu tayari umeshakuwa na jibu.
Ni kweli.
Ni sawasawa na mama anavyoenda hospitali akiwa anaamini kabisa mimba yake inatoka. Daktari akimwambia no, hii bado uje kesho, ndio uchungu umefika klabu, anamwambia hapana, inatoka. Na mimi nachoamini ni kwamba if you see it inside you have it physically.
Got it.
Kwa kama perception yako tayari wewe imeshakuwa corrupted, definitely utasema sisi wanawake ndio maana wanawake wengi.
Ni kweli.
Sasa issue ni kwamba wengi wangapi? Umeongea nao hao wengi? Mbona kuna ambao ukiwaita hapa na hapa watakwambia mimi namwamini mume wangu.
Wachache, Chris.
Okay, wachache lakini wapo.
Hao hao wachache.
Wachache.
Wachache lakini wapo. Unafahamu unavyosema kuna dagaa na sato wengi kwenye ziwa, lakini kama kuna nyangumi huwezi kusema hamna nyangumi. Wapo hata kama mmoja.
Ni kweli wapo. Sawa.
Mimi huwa nasema kwamba pamoja na kwamba kuna mashetani wengi ulimwenguni, tusisahau kuna malaika vile vile.
Ni kweli.
Kwa hatuwezi kuacha kusema malaika waliopo kwa sababu shetani wako wengi.
Kweli. True.
Kwa huwezi kusema kwa sababu umeona mashetani wengi basi everything ni
Is evil.
Everything is
mashetani. No, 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 no.
Yeah.
mashetani.
Na malaika aliyeko hata kama ni wawili lazima u appreciate kwamba wapo. Kwa issue ya wanawake wengi unaondoa, kwa sababu hata ukipost hapa kwenye Instagram page yako au Facebook ukasema wale ambao wana waume wao hawafanyi hivi, hebu tag hapa, utaona ambao wana appreciate kwamba waume zao at the best of their knowledge, kama anavyosema Aunty Sadaka, ni ngumu kuchunguza moyo wa mtu, lakini at the best of their Wana hakika kabisa wanachokiona katika maisha yao ni kwamba this guy is faithful to me. Leo kuna wanaume mtaani ambao wana hofu sana na wake zao kwa sababu simu zao zinaonyesha, mazingira yanaonyesha kabisa kwamba wana cheat.
Na wake zao.
Na bahati mbaya statistics zinaonyesha sasa hivi wanawake wanaocheat pia kwenye ndoa zao wanaongezeka tofauti na zamani.
Of course. Na nitakueleza kwa nini.
Lakini pia wako wanaume leo wakisimama wanakwambia vividly kwamba I trust my wife.
My wife.
Got it.
Piga ua.
Got it.
Ukiniletea kesi na kataa, lakini namwamini mke wangu. Wapo. Kwa lazima tufanye nini? Tu appreciate. Kwa hiyo kwenye jamii ile ile mambo mengi yanayotokea ni sawa sawa na gari ambalo limepata ajali mbili. Hata ukinunua gari nyingine lenye brand ile ile watu hawataki kupanda kwa sababu wanaamini kabisa kwamba hii gari hizi zinapataga ajali sana.
Wanaliogopa. Yes.
But at the end of the day sio kila, hata kama ni hilo hilo limeenda garage likatengenezwa, sio kwamba ndio litapata ajali. Kwa mwisho wa siku vitu hivi vinategemea na wewe unavichukuaje. Ndio maana kwenye relationships, mimi nimekuwa kwenye relationships, labda nitaongea mazingira ya relationships.
Yeah.
Mwanamke ambaye ameona mwenzake au mwanaume ambaye amesha experience mke wake akacheat once, zinafika nyakati ambao kabadilika, kaacha kabisa. Na mimi I believe on behavior change 100%. Watu
Yeah,
Absolutely.
wanabadilika.
watu wanabadilika
Yeah.
Lakini yule anashinda, bana wewe uliwahi, hivi kweli, hebu simu yako hii, wewe uliwahi. Kumbe huyu mtu kashabadilika. Kwa kuna nyakati vitu vina wako watu ambao wana misimamo yao. Ni sawa sawa watoto wengi, wanawake wengi wanalalamika watoto wanaume hawana muda na wazazi wao, na watoto wao hawana muda na watoto.
na watoto wao.
Lakini kuna watu ambao they are very proud na waume zao, na anasema kabisa kwa ukweli mimi mume wangu ana muda na watoto wangu kuliko hata mimi.
Lakini sio wote.
Lakini ukisema mbele wanawake wanasema, it's impossible, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani baba mwanaume anakuwa na muda kuliko, haiwezekani. Lakini wako wanawake ambao yeye anajua kabisa kwamba watoto wanamisi, wanakosa muda na yeye, lakini wana muda na baba yao.
Baba is there.
Kwa hiyo lazima tu appreciate hivi vitu vipo kwenye ulimwengu na viko kwenye jamii tunazoishi. Pamoja na kwamba saikolojia na uhalisi, ile biological nature ya mwanaume inaonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya mapenzi mara kwa mara, ana uwezo wa kutaka mara kwa mara.
Sawa.
Mwanaume akipiga show kubwa 2 kwa wiki bado ana njaa kabisa.
Kabisa.
Anaona, mimi nasemaga wanaume ni kama kisu cha buchani, the more kinavokata ndio the more kinataka kikate nyama nyingi.
The more Yeah.
Unaona, wakati nyie the more mkishapata mkisharizika, the more unasema kwa kweli sasa nimekupa jana
I'm relaxed, I'm
Kwa kweli.
ndugu yangu, wakati mimi huwezi kuniambia umenipa jana.
contented.
Sisi ni wazee wa quantity. Sisi ni wazee wa quantity.
Na sisi ni wakina mama wa quality.
Nyie ni wa quality, mimi quantity.
Quality.
Huwezi kuniambia si nilikupa jana, naambia sasa si jana, kwani leo Jumanne? Mbona wewe huoni kwenye kalenda siku zinatofautiana majina?
Leo
Leo ni siku nyingine, tunahitaji neema nyingine na upako mwingine, leta show.
nishakusoma. Nishakusoma.
Unaona? Wakati unasema jana jana ili, unaona? Sasa pamoja na kwamba hiyo ni nature, but there's something called self discipline.
Sawa.
Nitakupa mfano. Tumeumbiwa vibofu. Sawa? Kibofu kinajaa anytime.
Yep.
Lakini kwa nini ujikojolee?
Self-discipline.
Kwa sababu una uwezo wa kusema nimebanwa, lakini hivi kuna toilet hapa sehemu? Hivi kuna sehemu ambayo naweza kwenda? Na wakakwambia hapa haipo, iko sehemu fulani. Hutojikojolea kwa sababu imekaa mbali, utatafuta any means uende pale. Lakini tumeumbiwa kibofu by nature na kinajaa na kinauma. Lakini kwa nini? So the same same thing when it comes to sex, pamoja na kwamba tuna uwezo na tuna hiyo kiu na you feel that energy ya kutamani to do it anytime, there's that thing tells you I'm committed to somebody.
Yeah?
There's that thing. Because unacholalamika kwamba watu hawako hivyo, usifikiri kwamba ndio imekuwa go on. Ni kwamba huyu mtu amekosa self discipline. Kila askari anayetembea barabarani kwenye benki, bunduki yake ina risasi, imekuwa short, imekuwa loaded.
Na risasi.
Yeah.
Lakini kwa nini hawafyatui ovyo?
It's self-discipline.
Kwa sababu there's something tells you need to put a finger on a trigger and ushoot.
Preach, brother.
Kama kitu na bado anaambia pamoja na kwamba hivyo kuna vitu lazima uhakikishe vimekaa sawa ndio ushoot. Kwa that thing ndio watu wameikosa. Ndio maana ana shoot anywhere. Anaua mpaka ndugu, anaua mpaka ndugu, anaua mpaka wadogo zake mke wake.
Popote pale.
But usiangalie ukasema wote wako hivyo. Kuna ambao wamekosa hiyo discipline. Kwa it is another thing.
Point yangu Chris, waliokosa discipline wako wengi, na hata sasa hivi tusijaribu kuficha mashimo na kujifanya kwamba it is well. Ninawaelewa sana mnachokiongea, but society na kila mtu anajua kwamba mwanaume haridhiki na mwanamke mmoja. Chris, Yani haijalishi how beautiful this woman is, this man will, yani hata kama ukiwa unafanyaje lazima tutaangalia mtu mwingine. Ndio maana tumejiwekea kwamba you know what, when your man cheats,
Sasa kuangalia, ukisema kwenye kuangalia unaenda kwingine.
kuna kuangalia na kuangalia. Huwezi kumwingilia mwanamke mpaka umwangalie na kumtamani, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia unafanya.
Ya Lili wako wanaoingia bila hata kuingia.
Kwa hiyo society, Chris, inaonyesha kabisa kwamba mwanaume mmoja labda maybe,
Anamaliza hata jina hamjui.
Amjui.
mnasemaje?
Nasema wako ambao wanaenda anamaliza hata jina hamjui.
Amjui hata sura yake. Kesho akikutana naye yule mwanamke anamkumbuka, lakini hakumbuki sura yake. Hivi tumeonana wapi vile? We si jana tumelala pamoja.
Nature ya kuangalia hiyo huko ni kwingine.
You see now, yani hivyo Chris. Kwa hiyo najua kuna nyangumi, kuna nini, exactly what you said, but hii shida inatokana na hii self discipline. Basi kama tu umeongelea self discipline, kwa nini hawako discipline hawa wanaume? Kwa nini ndio you have a ring on your finger and everything, but still majority ya wanaume, majority.
Hawa baadhi ya wanaume.
Hebu naomba niambie kitu Dr.
Hebu tumsikilize Dr.
Ellie, labda tumsikize Dr.
Eli. Tupe filosofia behind that.
Ellie. I don't know, but majority ni shida. Dr. Ellie, karibu sana.
This is interesting. Kiukweli ambaye ana uwezo wa kufanya sex anytime ni mwanamke.
Asante.
Mwanaume ana haja na sex anytime. Anataka kufanya wakati wowote. Lakini mwanamke ana uwezo wa kufanya wakati wowote.
Ah, okay.
Unaona hapo sasa?
You see, lakini ana incentive ya kumfanya apush harder kama mwanaume. Kwani asili, mwili asilia kwa mwanaume uko nje. Ina maana akiwa excited, mwili wake unaposisimka, habari inasikika hadi kwenye vazi. Lakini mwanamke mwili wake uko siri.
Ana.
Anaweza kafeel lakini amecontain hali hiyo. Na mnyama mmoja anaweza akawa na uwezo wa kupanda, yani kama vidike vingi, lakini si kwamba ana uwezo wa kufanya sawa na wao. Asiyechoka katika tendo la ndoa kwa mfano ni mwanamke.
Eh?
Mwanaume nguvu yake inabidi kate, lakini mwanamke anaweza akaendelea baada ya you see, so mwanamke ana nguvu zaidi, kwani hata neno strength ni neno la kike, so inakuwa associated na yeye. Ila sisi tunapoongelea masuala ya wanawake wengi, mwanaume mmoja, of course ile hali
Eh, yani hivyo kwamba
ipo, lakini kwa sababu ni wataalamu hapa, meza hii hapa mimi naipenda.
ni kweli.
For the first time nimekaa na ndugu zangu hapa, yani I'm so happy, so excited,
So are we.
very. So unajua concept initially tunakosea tunapokimbilia upendo moja kwa moja. Upendo sio mbegu. Upendo nao unabeba asili ya mbegu yake. Sasa ili udefine issue hiyo vyema, inabidi urudi kwenye mbegu yenyewe ya upendo. Mbegu ya upendo ni self control.
Okay, safi sana alichosema Dr.
Narudi alichosema Chris,
Chris.
Yes, ni self control.
yeah.
So control, lakini self control.
Self.
Na mbegu ni seed. Ina maana ni moja. Kama kweli upendo wa kweli upo, utatafuta wengi, utatunza uwingi uliopo ndani ya mbegu. Kwa sababu initially mtu ana wingi na anaishi kwa concept hiyo. That's the reason uwezo ukapenda watu wengi.
Unampenda mtu mmoja.
Unapenda watu kwa wingi wao.
All right.
Katika masuala ya mapenzi, kwa sababu mapenzi ni second degree emotion kutoka kwa love. Kwa sababu love ni first, mapenzi ni pili. You see that? So kwa sababu mapenzi yanazalishwa na upendo yakiwa ya dhati. Nasisitiza kwa sababu mapenzi yanaweza kuwa fake. Kwa sababu tunapoongelea mapenzi tunaongelea pain body, ni mwili wa maumivu. Ndio maana ili uishi katika mapenzi inabidi uwe tayari kwa maumivu. Tendo la ndoa ni maumivu. Lakini nimalize idea, tendo la ndoa ni maumivu.
Una maana gani sasa hapo? Mbona sio maumivu? Okay. Kivipi?
Pasipo na furaha, itakiwa nimalize kwanza.
Haya, sawa.
Usipofurahia tendo hilo, maumivu yapo.
Unaumia.
Lakini kwa sababu na furaha, usikii maumivu.
Sikia maumivu.
Nimekuelewa.
Kusudi la furaha ni kufuta maumivu, sio kuondoa maumivu.
Maumivu.
Got it.
Maumivu yasipokuwepo, maisha yanakosa ladha. Carbon isipokuwepo ndani, oxygen haina kazi. You see, so ni muhimu. Let's get back to that. Tuna uwingi Lakini hapa concept ya swali lako ni wengi.
Ni wengi.
Manake ni tatizo tayari.
Yes.
Ni effect. Tukideal nayo tutakosea, tatizo lile litaendelea tu.
Kabisa.
Na vitu tuongelee tuelewe kwa nini inaonekana hivyo kwa watu, baadhi ya watu, au kwa mtazamo wa mwenyekiti. Sijui mwenyekiti, mwenyeji wetu, Host wetu, sijui host ni mwenyekiti.
Host, Madam Host.
Something like that.
Yeah.
So kwamba mwanaume mmoja anakuwa na wanawake wengi, trust me, hawapendi wote.
Hey.
Okay.
Umenisikia
Yeah,
Yeah, it's impossible.
Lili?
nishakusoma.
Kwa sababu
Yes.
Kwa hiyo anaweza aka
asili ya upendo ni seed yake self control, ina self. Na kwa sababu na self tayari iko self contained. Mwanaume anaweza katembea na wanawake wengi lakini hawapendi. Anayependa kwa release ya oxytocin ni mwanamke tu. Mwanamke akifanya tendo la ndoa na mtu, kwa sababu yeye anafanya tendo la ndoa na nafsi yake. Mwanaume anafanya tendo la ndoa na hisia zake.
Mnaona mnavyotumiza?
No, tunakwenda kwa logic sasa, ili uelewe kwamba hao wanawake wanaosemekana kwamba wana wanawake wengi, it's not true. Mwanaume anaweza kaonekana weak, anazurura mtaani, anakuwa na mwanamke huyu mwanamke yule, lakini anampenda mke wake ambaye alimselect. Wale wote anakwenda nao kwa burudani tu. Mwanaume apendi kwa sababu alitembea na mwanamke, ila mwanamke anapenda akitembea na mwanamume,
Got it.
kwa sababu mwanamke anabeba hata genes za mwanaume.
Yes.
Akiwa so strong kwenye cells zake, anaweza katunza spermatozoa maisha yake yote.
Akachukua, yani unamaanisha kwamba wakilala akakaa nazo.
Genes za yule mwanaume anakaa naye, akaa nazo kabisa muda mrefu, kwa sababu mwanamke mwili wake ni sensitive.
Sasa nikiwa nime
Hatuko sawa, inabidi tukubaliane, tuko tofauti, lakini kila mmoja wetu anamhitaji mwenzake. Mwanaume ni nothing bila mwanamke, na mwanamke ni nothing bila mwanaume. Kwa hiyo tukiwa pamoja ndo mtu sasa.
Yeah.
Dunia haina watu wengi, dunia ina mtu mmoja, tuna uwingi.
Mmoja.
Kifupi, mwanaume mmoja, kwa nini wanaume wengi mwanaume mmoja anakuwa na wanawake wengi? Ndilo jambo la kudebate. Kwa nini inakuwa hivyo?
Yes.
Lakini tukisema kwamba kama tunalaumu, lakini ugonjwa uko pale.
Upo.
So ni effect.
Yes.
Tuangalie inasababishwa na nini, alafu tuna provide solution. Mtu ambaye ataanza kama Brother Chris alivyosema, anabutua bunduki popote pale, manake tatizo sio na bunduki, ni yeye. Ina maana amekosa self control.
Control.
Usiangalie upendo tu kama tunda. Kwenye mti matunda mengi, lakini mbegu ni moja.
Moja.
Kwa hiyo unaweza ukampenda kwa mahusiano ya mapenzi mtu mmoja tu. Aidha hujawahi penda au umeshapenda. Kama hujawahi penda, utaendelea kubahatisha, utaendelea kutamania, kwani tamaa ni njaa isiyoshiba. Ukishapenda once, umependa, ndo mwisho wako hapo. Ila kama hujapenda, watu watasema unaishi na wanawake wengi. Tatizo hauko self controlled. Kwa hiyo hujapenda, unakuwa na huyu, unaona huyu imperfection, unatafuta perfection kule. Lakini ukiwa wewe tayari umeshapenda, ni mwisho, umeshatua, umefika kikomo.
Kikomo. Hatima.
Yeah.
Sasa hebu nataka kujua kitu kimoja. How do you know kwamba umependa? Kwa sababu katika ndoa unakuta kuna vitu vingi sana. Mtu anaolewa, anakuwa yuko na mume wake au na mke wake kwenye ndoa, then you start falling in love with somebody else. You are in marriage. Na umesema kwamba mapenzi ni ya mtu mmoja. Ukishapenda umependa. Chris, labda kwenye issue ya mahusiano, you are married, uko na mke wako na kila kitu kiko sawa, lakini unakutana na Lillian nje and you start falling in love. So does that mean hukumpenda mke wako, ulikurupuka au ilikuwaje? Yani, what is that?
Kwa experience ndogo nilionayo ya kukutana na watu kama mshauri wa ndoa, I think mimi msimamo wangu most of the time nasema sio wote waliooana wanapendana.
Yeah.
Mara nyingi yani nimekutana na watu ambao kikweli sio wote ambao wameamua kuwa mke na mume. True, walipendana kama anavyosema Dr. Ellie. Kwa nini? Kwa sababu lazima penzi liwe kwenye ile mbegu kama alivyosema doctor, lizae, ligerminate, kuweka ile kwamba I love you na niko tayari kuishi na wewe maishani.
For the rest of my life.
Sasa sio wote walioko kwenye ndoa wanapendana. Na ndio mara nyingi huwa nasema kuna tofauti ya kuishi na mtu na kukaa na mtu.
Tofauti zake ni nini? Labda utupe hapo.
Kukaa na mtu, naweza nikakaa na mpangaji mwenzangu, naweza nikakaa na ndugu yangu, naweza nikakaa na mwenzangu, tunaweza tukawa tumeachana, tumedivorce, lakini sheria imetuambia tugawane nyumba, kwa hiyo tukaweka ukuta katikati, ukakaa huku, tunakaa pamoja.
Kwa hiyo inabidi mkaa.
Lakini kuishi pamoja, there's that sharing of life. Kuna kushiriki hisia, emotions na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio maana kwenye ndoa kuna mara nyingine watu kuna vitu vikishatokea wanaanza kukaa pamoja, wanaondoka kwenye kuishi pamoja, wanakaa pamoja, alafu wanasema tuko lakini tuna mwaka wa 3 sasa hivi, lakini hatulali kitanda kimoja.
Wanakaa pamoja.
Lakini unajua sasa wameondoka kwenye kuishi pamoja, na
Wanakaa pamoja.
Wanakaa pamoja
ukiongea nao watakwambia hichi na hichi tunashirikiana, tunaambiana hichi na hichi hatuambiani. Nini ambacho mnaambiana? Ada za watoto tunaambiana. Plan mambo ya wazazi wetu tunaambiana, lakini income yangu ni na plans hatuambiani.
Tunaambia.
Kwa lazima, lakini wale wanaoishi pamoja there are some things wanakwenda zaidi katika maisha ya kila mmoja. Na kwa nini nasema kwamba siamini kwamba wote wanaoana wanapendana? Kuna sababu nyingi sana zinazowafanya watu wakaoane wakaishi pamoja. I'll give an example.
Yeah.
Kama mimi nimempa mimba Miriam, lakini kiukweli ndani yangu hakuwa chaguo langu, nikasema huyu nataka niishi naye kwenye maisha, na wazazi wakaniambia huwezi kumpa mimba mtoto wa mtu kamwacha.
Yeah. Ndugu. Yeah.
So hatusikii sentensi yoyote. Is either sisi ni wazazi wako au sio wazazi wako.
Zaidi ya ndoa.
Wale wazazi wa yule mwanamke tunawaheshimu sana, lazima uoe huyu binti. I don't believe kwamba from that sentence ya wazazi wangu nitaanza kumpenda mke wangu. Kama alivyosema doctor, is either umependa
Nimekuelewa. Au hujapenda.
au hujapenda.
au hujapenda.
Yeah.
Na huwa siamini sana hii sentence ya kwamba nitajifunza kumpenda. Mara nyingine naamini unaweza ukajifunza hesabu, ukajifunza ku skills za kufanya tendo la ndoa, ukazielewa, lakini sidhani kama inawezekana sana kujifunza kumpenda. Either umempenda au hujampenda. Kwa hiyo tukaingia kwenye ndoa kwa sababu ya ile mimba. So nina mifano mingi ya watu ambao wamekuja kwangu kama clients ambao kiukweli unaona kabisa wana divorce kwa sababu msingi wao haukuwa kwa sababu walipendana, ila ilikuwa ni kwa sababu fulani alipata mimba.
Walipendana.
Nimekusoma.
Au wengine wanaingia kwenye relationship, kwenye ndoa kwa sababu wazazi wao ni marafiki.
Yeah.
Kwa hiyo wanaanza kuwabondo, wanaanza kuwabondo, wanaanza kuwabondo, wanaambia familia hii sisi ni marafiki, kwa tunahitaji tuwe ndugu zaidi. Mwisho wa siku mnaingia. Na wengi unakuta wanaachana, na hata kama hawaachani problems zinakuwa za muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu that love aliyosema, ile mbegu aliyosema Dr. Ellie haipo, na ile mbegu ikiwepo ndio vile ambavyo unajikuta mwenzako anafanya bonge la kosa, watu wanakuambia unamsamehe kweli? Yaani utamsamehe kweli?
Inakuwaje?
Yeah.
Unakaa siku mbili tatu unaambia shamsamehe. Ana bonge la skendo, wazazi wako wana side upande wako, wanakuambia huyu mtu hakufai, atakupeleka pabaya sana, njoo nyumbani. Unarudi nyumbani siku mbili tatu unaambia wazazi, mimi naomba
Naomba nirudi.
Urudi.
nirudi. Wewe unarudi
Mbegu ishamea.
Yeah.
kwa sababu ile mbegu ipo. Ndio tunaita unconditional love. Unampenda katika hali ambayo watu wakwambia, yaani unavumilia amelala na ndugu yako. Yaani unavumilia, unamwambia tutaongea.
Lakini ni penzi lile penzi.
Wanakuambia amekulisha nini? Amekulisha nini huyu mtu? Ni ile kitu ambacho is undefinable, ile love iko pale. Ndio maana mimi msemo wangu anasema watu wanaopendana kwa dhati, kama alivyosema Dr.
Yeah.
Ellie, kwa dhati, siamini kama kuna chochote chini ya hili jua kinachoweza kuwatenganisha.
Kitawatenganisha.
Kitawatenganisha.
Yes.
Nothing.
Sasa.
Siamini, sijui anasema inategemea bana, unafanya kupigana je tu cheating ikiwepo.
Yeah.
There's nothing under the sun kinaweza kikawatenganisha watu ambao wanapendana, ambao wote wawili wana nia ya dhati kuokoa penzi lao. Hakuna.
Okay.
Lakini anapokuwa mmoja ana nia, mwingine hana, mwingine amekanyaga mafuta, mwingine kavuta handbrake, hatuendi kokote.
Issue. Ninarudisha.